Yes, naitwa Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, kutoka katika channel yetu janja, channel ya Kajenjere TV. Tumetoka Dar es Salaam na sasa as we are talking right now tuko zetu Arusha kama ambavyo unaweza kuona. Ndugu yangu cameraman, unaweza kuwaonyesha nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Dylan kutoka Kajenjere TV. Yes. So nadhani umepata uhakika kwamba tupo katika jiji la Arusha. So hapa nilipo tumekuja kwa ajili ya matembezi mbalimbali, lakini lengo lilotuleta kubwa zaidi ni kufanya interview na wasanii mbalimbali katika jiji la Arusha. As we know, Arusha kuna wanamuziki wengi sana, yuko Fida Vido, yuko Mr. Kanyonyo, wako Wadudu, wapo wasanii kadha wa kadha ambao wanapatikana katika jiji la Arusha. Lakini pia bila kumsahau legendary mkongwe na mkubwa katika nchi ya Tanzania, anaitwa kwa Last Lion. Mwenzake alikuwa anaitwa John Walker, lakini kwa bahati mbaya alikwisha tangulia mbele ya haki. So niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha nakupa details zote na information zote ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali. Na leo katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii nitakwenda kuchambua sakata la Ibraah pamoja na Harmonize ambalo limekwenda kushika kasi kweli kweli. Kama hujui, wapo wengi walijua kwamba sakata la Harmonize na Ibraah limeishia hapo na halitaweza kuendelea tena. Lakini as we are talking right now, sakata la Ibraah na Harmonize limezidi kushika kasi. Na siku ya jana asubuhi Harmonize pamoja na Ibraah, Ibraah pamoja na meneja wa Konde Gang waliweza kuwasili BASATA kwa ajili ya kwenda kusikiliza kesi yao. Kwa tulivyofahamu sisi, kutokana na ule usemi wa yule msimamizi wa Harmonize, alizungumza wazi kwamba sakata lake na Harmonize na Ibraah limeisha, na mara baada ya hapo ni kwamba Ibraah ataendelea na shughuli zake za muziki, na wote tulifahamu kwamba hili jambo limeisha, lakini ghafla tukaambiwa bado kuna mambo mengine yanaendelea, na kubwa zaidi Ibraah aliweza kufunguka akasema kwamba mitandao yake ya kijamii ilikuwa bado haijaachiwa, yani bado imeshikiliwa na Konde Gang. Kwa maana kwamba nikizungumzia hizi digital platform, Instagram, YouTube, Facebook page, TikTok, digital platform zingine kama Spotify, iTunes, Boomplay, hizi ni akaunti ambazo msanii Ibraah alizungumza kwamba zilikuwa bado zimeshikiliwa. Na kwa siku ya jana Ibraah ameweza kuzungumza mambo mengi sana, na moja ya vitu ambavyo akivizungumza mbali na hizi digital platform, Ibraah aliweza kuzungumzia yeye kumuomba msamaha mwanamuziki Harmonize juu ya kile ambacho amekuwa amemkosea Harmonize. Unajua ni kipi? Ibraah alizungumza kwamba Harmonize alimuita chumbani kwake. Yaani Harmonize alimuita chumbani kwake. Sasa baada ya kuitwa chumbani, baada ya Ibraah kuzungumza maneno kama hayo, watu walianza kutafsiri vile ambavyo wao wanaweza kutafsiri, na lugha hizi zilizua taharuki kubwa sana. Na baadaye Harmonize akaja akazungumza mbele ya hadhara kwamba siwezi kujitetea kwa sababu kwa vyovyote nitakavyozungumza hayupo ambaye atakayeelewa kwamba mimi sikumuita Ibraah chumbani ama sikuweza kufanya kitu chochote. So kauli hiyo Ibraah amekuja kuomba radhi, ingawa hajazungumza moja kwa moja kwamba anakwenda kuomba radhi kwa kipi alichokikosea kwa Harmonize. Yeye amezungumza in general kwamba namuomba radhi Harmonize. Na tena Ibraah alikuwa mnafiki zaidi, akasema kama kuna maeneo nimemkosea kaka yangu Harmonize, basi mimi namuomba radhi. Kwa hiyo Ibraah hakuweza kuelezea maeneo ambayo yeye amemkosea kaka yake, amefumba vitu ambavyo tunatamani kujua, ama watu wengi na Watanzania wengi all over the world wanatamani kuvijua na kuvisikia, ni Ibraah kuomba radhi kwa kueleza maeneo ambayo yeye amemkosea kaka yake. Lakini hapo hapo kuna kauli ya manager ilinipa utata. Utata upi? Kabla siku ya jana kuzungumza manager Ibraah, Harmonize alizungumza wazi kwamba yeye amemruhusu Ibraah kuweza kufanya shughuli zake za sanaa na amemwachia bila kumlipisha kiasi chochote cha fedha, na Ibraah yuko huru kufanya shughuli zake za muziki. Hiyo ni statement ya Harmonize ambayo ilitoka last week, nikimaanisha wiki iliyopita. Lakini jana manager amekuja akazungumza kwamba Ibrah alikuwa bado akaunti zake za digital platform hajapewa, kwa maana kwamba hazijaachiliwa. Kuna ukakasi kidogo ambapo nimeona mimi nije tujadiliane sisi wote kwa pamoja. Kama Harmonize aliweza kusamehe na akasema hadai chochote, ni kwa nini waliendelea kushikilia akaunti za Ibrah? Kama Harmonize last week alizungumza kwamba Ibrah nimemsamehe na sihitaji chochote kutoka kwa Ibrah na yuko huru kufanya shughuli zake, alishindwaje kumkabidhi mitandao yake ya kijamii mpaka waje kukabidhiana kwa siku ya jana? So hivi ni vitu ambavyo mimi kama Mr. Pimbi nimeona nije tujadiliane wote kwa pamoja. Wewe unayo nafasi katika section comment hapo ukashuka hapo chini na kuniambia kwamba wewe mtazamo wako ni upi juu ya sakata la Ibrah pamoja na Harmonize tangu limeanza mpaka hapa sasa lipofikia. Na jana sakata la Ibrah pamoja na Harmonize limezidi kushika kasi zaidi, na mpaka sasa tunavyozungumza ni kwamba Ibrah katika ukurasa wake wa Instagram kwenye bio yake pale ukiingia utamwona Ibrah amefuta ile undersigned, amefuta ile kwamba yuko signed under Konde Gang Music Worldwide. Lakini pia kuna mambo mbalimbali ambayo yamezungumzwa, ikiwepo na aliposti picha meneja wa Harmonize. Meneja wa Harmonize aliposti picha akizungumza kwamba Ibrah, tunakutakia kila laheri huko uendako, kafanye shughuli zako za mziki na sisi Konde Gang hatuna ubaya wowote. Lakini moja ya kitu ambacho kimenipa ukakasi, meneja hapa namaanisha Chopa, kuna sentensi ameizungumza. Sentensi hiyo inazungumza kwamba kwa sasa hivi mirunzi itakuwa ni mingi, yaani watu ambao watakuwa nyuma ya Ibrah kwa kuhakikisha wanamsupport Ibrah na wanakuwa pamoja na Ibrah kumsaidia na kumpigiza kelele kutoka Konde Gang watakuwa ni wengi. Lakini akatoa angalizo, sio kila mtu atakuwepo katika mwendo wako. Wengine watasubiri anguko lako na wengine watatengeneza anguko lako kwa kusubiria uanguke. Hayo ni maneno ambayo Chopa ambaye ni manager wa Konde Gang, manager wa Harmonize, ameyazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Binafsi hapa kuna mahala kidogo nataka tujadili wote kwa pamoja, mimi pamoja na wewe. Alichokizungumza Chopa kina mantiki kubwa sana. Tunaanza kuangalia wakati Rich Mavoko anatoka WCB, kulikuwa kuna watu wengi sana nyuma yake wakimshindikiza yeye kutoka WCB. Mmoja wapo ni pamoja na mwanadada anaitwa Doki, ambaye huyu mwanadada ana undugu pia na Rich Mavoko. Baada ya Rich Mavoko kuondoka WCB, kila aliyekuwa anamsupport Rich Mavoko alikaa pembeni. As we are talking right now, Rich Mavoko anafanya mziki wake hauendi na haufiki mbali, lakini wale wote ambao walikuwa nyuma ya Rich Mavoko leo hawapo tena karibu na Rich Mavoko. Kwa hiyo kila mbaya ana jema lake. Hili ni angalizo kutoka kwa meneja wa Konde Gang ama meneja wa Harmonize kwa jina anayekwenda Mr. Chopa. So unao nafasi na wewe ya kudondosha maoni yako, busara zako, fakti zako. Niambie wewe binafsi una mtazamo wako, una mtazamo gani juu ya kauli ya Ibrah aliyoizungumza kwamba anaomba radhi kwa yale yote aliyomkosea Harmonize, lakini hakuweza kuainisha makosa yake juu ya Harmonize. Mimi na wewe tunajua kile alichokizungumza Ibrah, lakini pia lipi neno lako kwa mwanamuziki Harmonize ambaye alisema amemsamehe Ibrah, lakini kumbe bado mitandao ya kijamii ama digital platform za Ibrah bado amezishikilia mpaka siku ya jana wamekwenda kukabidhiana. Nini maoni yako? Kama aliweza kumsamehe na kumaliza migogoro naye, alishindwaje kumkabidhi mpaka wamekuja kukabidhiana mbele ya BASATA? Hayo ni maneno yangu mimi Mr. Pimbi, na hizo ni busara zangu Mr. Pimbi. Unao nafasi na wewe ya kudondosha comment yako. Hii ni Kajenjere TV na mimi hapa ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Nyuma ya kamera yuko mwanangu mbaya sana, mtu mbadi, anaitwa D D D Line. Thank you very much.